Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin abil Qasim al amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allahu minha. Wa bisanad al-muttasil ila al-imam Jalaluddin al-Mahalli rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Sadaqallahu al-azim. Tunamalizia Suratul Kahfi hii baada ya kutajwa visa tulivyovisikia toka ya Ashabul Kahfi, kisha kaja ile Sahibul Janna yule, kisha kaja kisa cha Iblisi, katajwa kisa cha Dhulqarnaini na Yaajuj wa Majuj. Sasa yote haya Mwenyezi Mungu anasema qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi. Qul, sema ewe Muhammad, law kana al-bahru, law imekuwa bahari, yani maji yake, midadan, kwamba ni wino ule wa kuandikia, likalimati rabbi, kwa ajili ya kuandikia maneno ya Mola wangu, lanafida al-bahru, ingemalizika bahari, qabla an tanfada kalimatu rabbi. Hii kabla kwa maana ghaira, pasina ya kumalizika maneno ya Mola wangu, sio kabla. Ukisema kabla inaonyesha kwamba kabla yatamalizika wino, kisha kuna kumalizika maneno ya Mwenyezi Mungu, ndio ukisema kabla. Ghaira, pasina ya kumalizika, ndio kabla kwa maana ghaira. Sasa mambo hayo ya kilugha, kama mtu haitaki nahwu itakuwaje? Itakuwa tabu kweli. Unafahamu? Itakuwa haiwezekani. Kama sawi kaeka za uzuri, usipate tabu. Kama una sawi utaiona ndani. Unafahamu? Nahwu lazima bwana. Man talaba al-uluma min ghairi nahwi kal'inini yualiju farja bikrin. Mwenye kutaka elimu ulumu hizi anazitaka bila nahwu, kama mtu anataka kumuoa mwanamke bikra, naye bwana mkubwa wake afanye kazi. Fahamu? Anataka elimu bila nahwu. Kama mtu anataka kumuoa mwanamke bikra na bwana mkubwa wake kajichokea, hana namna yote, hata akishikwa pia hawezi kujikaza. Ashikwa ajisema alafu tukisema sio watu wanasema abebwaye hujikaza, hata akibebwa hawezi kujikaza. Bwana basi ndio hiyo kutaka elimu bila nahwu. Haiwezekani kutaka elimu bila nahwu. Sasa hizi nahwu za mabwana hawa ndio zinatufungua sisi. Sio kama sisi tunajua nahwu, hizi nahwu ndio tupa mifano mbona kutufungulia. Sasa kile unachokijua tutaona hii mubtada, hii khabar kana, ala hii jaru majrur, ndio unajua hapa hapa makusudio. Lakini ni elimu ambayo haina budi, lazima mtu ajue. Anataka kujua Qur'ani, anataka kujua hadithi za Mtume sallam, lazima ajue nahwu. Haiwezekani bila kujua nahwu. Walau kana walau jina bimithli madada, hata tungekuja na mfano wake, hiyo bahari hiyo ikaletwa na mfano, hii bahari ilikuwa dunia ikaletwa na nyingine, itakwisha bahari. Mfahamu? Ghaira kalimatullah, pasina kumalizika maneno ya Mwenyezi Mungu, sio kabla an tanfada. Tupo.
Walau jina mithli, na lao tumekuja na mfano wake, madada ziada juu bahari hii ikaletwa na nyingine ya ziada, madada maana yake ziadatan, sawa. Qul, sema ewe Muhammad, lau kana albahru ay mauhu, lao yalikuwa ni maji ya bahari, midadan, kwamba ni wino, huwa ma yuktabu bihi, ni kile ambacho wino ni kitu gani? Huwa ma yuktabu bihi, ni kile ambacho huandikiwa kwa kitu kama hicho. Umefahamu? Likalimati rabbi, kwa ajili ya kuandika maneno ya Mola wangu, ay adallati ala hikmahi hikamihi, mafahamu, maneno yenye kujulisha juu ya hikma zake, wa ajaibihi, na ajabu zake, maneno kama na Qur'ani, bi an tuktaba bihi, kaandikwa maneno kwa huo wino, bi an tuktaba bihi, yakaandikwa maneno fil mudhari majhul, bi an tuktaba bihi, yakaandikwa maneno bihi, kwa huo wino, la nafida albahru, basi ingemalizika bahari, fi kitabatiha, katika kuandika maneno ya Mola wangu, kabla an tanfada bitai, manake ghaira kumalizika, pasina ya kumalizika bitai, unaweza kusema an tanfada waliyai, na pia unaweza kusema kabla an yanfada, sawa bitai waliyai, qiraa hizo qiraatani, yani tafra, kabla ya kumalizika kalimatu rabbi, manake sio kabla, manake pasina kumalizika kalimatu rabbi, maneno ya Mola wangu. Walau jina bimithlihi, lau tumekuja kwa mfano hiyo bahari tukaleta mfano mwingine, kwa bahari ilikuwepo mara mbili au mara tatu au mara nne au akthara akthara, bahari itamalizika pasina ya kumalizika maneno ya Mola wangu, sawa. Albahra ay walau jina bimithlihi, lao tumekuja na mfano wake, ay bahar madada ziada, ziadatan fi ziada ndani yake, basi la nafida itamalizika huo wino ambayo ndio hiyo bahari, walam tafragha, wala haitomalizika, au walam tafrugha, haitomalizika hiya, hayo maneno, maanake pasina kumalizika, maanake wala maanake pasina kumalizika, walam tafragha haitomalizika, maanake pasina au pasina kumalizika hiya, hayo maneno mwanangu. Wa nasbuhu ala tamyiz, hii madada imenasibishwa kwa sababu ni tamyiz. Qawluhu likalimati rabbi ay an-nafsiyya alqa'imati bidhatihi, maneno yake ya nafsi, maneno yake Mwenyezi Mungu kama alivyosema Mwenyezi Mungu, kalamuhu kawasfihi alqadimi lam yuhdith almasmu'a lilkalimi, maneno yake kama sifa yake ilivyokuwa Mwenyezi Mungu ni wa kale, na maneno yake ni ya kale, ya tangu, hayana mwanzo, na sifa yake ya kusikia, kila sifa zake, maadamu yeye kinyume binadamu. Binadamu anazaliwa asikii chochote, haoni, hawezi kusema, kisha uje ndo afumbue macho, hata akifumbua macho bado kuona, kisha aanze kuja kusikia, aanze kusema, mapita muda. Mwenyezi Mungu hana mfano huo, yeye ni wakale na kila kitu, ndio mambo alqaimu bidhatihi, maneno yaliyosimama na dhati yake, dhati yake ni ya kadima, na hii kalamuhu qadim, ndio aliposema Mwenyezi Mungu kalamuhu kawasfihi alqadimi, maneno yake kama sifa yake alipokuwa ni wakale, na maneno yake ya kale. Lam yuhdith almasmu'a lilkalim, hakuzua yale aliyomsemesha Nabii Musa, yamezuka yale maneno, hakuzua. Kasema naye Nabii Musa kafahamu, kasikia. Vipi anaweza kueleza kwa watu mfano maneno aliposikia Mungu? Haiwezekani. Sababu laysa kamithli shay'un, Mwenyezi Mungu hakuna mfano wake kitu chochote. Wa huwa samiul basir, kama Qur'an inavyosema. Sasa hapa anasema ndani ya hii hashia ya Sheikh Ahmad Sawi rahmatullah, anasema kalimat likalimati qawlu likalimati rabbi ay an-nafsiyya alqaima, maneno ya kinafsi yaliyosimama bidhati, kwa dhati yake Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa yasihu na inasihi an yurada biha alkalimatu alqur'aniyya, maneno ya Qur'ani haya alhaditha ambayo yamezushwa ili tupate kuyafahamu maneno ya Qur'ani. Qur'ani hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini hii namna iliyokuja imezushwa ili tuweze kuipokea na kuifahamu. Ndio maana inaandikwa na tunaisikia na tunaisema, lakini maneno yake Mwenyezi Mungu ya dhati yake aliyosimama haiwezekani kuandika wala huwezi kuyatia mfano. Naam.
Ikiwa wayurad wayasihu na inasihi ayurada biha, kukusudiwa kwa hiyo kalimati alkalimatu alqur'aniyya, maneno ya Qur'ani alhadith ambayo yalozuka. Hii Qur'an tunasoma hii, sawa. Wayakunu almurad, na inakuwa makusudio biadami tanahiha, kukosekana kumalizika. Haiwezekani pia hii Qur'an naye kumalizika, mfano biitibari madlulatiha, kwa kuzingatia vile vyenye kujulisha juu ya dalili zake ya maneno. Haiwezekani kumalizika kila siku. Lao mufassirina hawa walifufuliwa, basi kila mara tafasiru tafsiri nyingine kabisa, taifahamu kwa maana nyingine. Akimaliza kama yuko hai, ambapo sasa anza tena kuifasiri Qur'an, basi atapita mapito mengine sio yale aliyopita mwanzo. Hii ndio sira Qur'an. Kila siku unaiona kama ni mpya, kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, Qul, sema ewe Muhammad, innama, hakika si lingine, ana basharun, mimi ni mwanadamu, mithlukum, mfano wenu nyinyi, mimi kama nyinyi, nyinyi wanadamu na mimi mwanadamu. Yuha ilayya, lakini tofauti yangu na nyinyi, hutumiwa wahi kwangu. Yuha ilayya, hutumiwa wahi kwangu. Annama, hakika si lingine, ilahukum, mwabudiwa wenu, yani Mungu wenu, ilahu wahidun, ni mwabudiwa mmoja tu. Faman kana yarju liqaa rabbi, yule ambaye basi, yule ambaye amekuwa anataraji kukutana na Mola wake, falyamal amalan saliha, basi na afanye amali iliyokuwa njema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala asishirikishe katika ibada ya Mola wake na yoyote au kutia kitu chochote, amwabudu Mola wake peke yake. Qul, sema ewe Muhammad, innama, hakika si lingine, ana basharun, mimi ni mwanadamu, adamiyun, mimi ni mwanadamu, mithlukum, mfano wenu nyinyi, kama nyinyi ni wanadamu na mimi ni mwanadamu. Yuha ilayya, hutumiwa wahi mimi. Annama, wahi yenyewe ni kitu gani? Yuha ilayya, hutumiwa wahi kwangu, ilayya kwangu, annama, hakika si lingine, ilahukum, mwabudiwa wenu, Mungu wenu, ilahu wahid, ni Mungu mmoja tu. Anna hii, anna hii kwenye annama, anna almakfufatu bima, hii anna hii yenye kuzuiliwa na hii ma, mfahamu? Anna almakfufatu bima, tena baqiyatun ala masdariyatiha. Anna ni harfu nasbi, mfahamu? Hii anna harfu nasbi, hii inanasibisha fi'lu mbele, lakini hapa anasema anna hii almakfufa tumezuiliwa bima na hii ma, na pia ingelikuwa sio ma, ingesema anna ilahakum, so ilahukum. Sasa imezuiliwa kufanya kazi yake, lakini anasema baqiyatun ala masdariyatiha, baqiyatun ala masdariyatiha, lakini imebaki katika kwamba hii ni anna ya masdari. Tuko anna almakfufata bima, hii anna hii imezuiliwa na hii bima, kwa hii ma hii iliingia anna alafu ma, sawa, imezuiliwa kufanya kazi yake. Anna hii, anna hii almakfufatu imezuiliwa bima, kwa hiyo ma, lakini baqiyatu yenye kubakia ala masdariyatiha, juu ya masdari yake, vile vile ni an masdaria. Wal maana, manake yuha ilayya, utuma wahi kwangu, wahdaniyatul ilahi, wahdaniyatal ilahi, wahi unaotuma kwangu mimi ni nini? Wahdaniyatal ilahi, kwamba upweke wa mwenye kuabudiwa, mwenye kuabudiwa ni mmoja tu, hakuna mwingine. Ndio huo wahi uliotumiwa kwangu mimi, wahdaniyatal ilahi, upweke wa mwenye kuabudiwa, mwenye kuabudiwa ni mmoja tu. Basi faman kana, yoyote aliyekuwa, yarju ya amalu, amila ya amalu, ambaye anataraji Liqaa rabbi, kukutana na Mola wake, manake bil ba'thi, anayetaraji kwamba atafufuliwa, wal jazai, na kulipwa. Tupo falyamal, basi na afanye amalan saliha, amali iliyokuwa njema. Falyamal, basi na afanye amalan saliha, amali iliyo njema. Wala yushriki biibadati rabbih, na asishirikishe katika ibada ya Mola wake. Wala yushriki biibadati rabbih, na asishirikishe katika ibada ya Mola wake. Ai fiha, ndani ibada, bi an yuraia, kwa kufanya ria, kuonesha, kujionesha. Balaa kweli kweli hii ria hii. Na watu wasikie raha mpaka ajioneshe, kuonekane, wasifiwe, apate cheo, apate kutangulizwa mbele kufanya amali. Hizi amali kila julikana hii ni amali njema, basi mtu asitilie ria ndani yake. Ikiwa ni swala, ikiwa kusoma Qur'ani, ikiwa itikafu, ikiwa kufunga, ikiwa kutoa, kwenda hija, kila amali inajulikana hii amali njema, mtu asijaribu kuishtia kitu ndani ya sampuli ya ria. Ria ni kitu gani? Huwa al-amalu li ajli nnasi, ni kufanya amali kwa ajili ya watu. Sasa kwa namna yoyote, maadamu kafanya kwa ajili ya watu, basi ishakuwa ria hiyo. Kwa namna yoyote. Kuna wakati kuacha kufanya amali kwamba mimi watu wataniona nafanya, pia ni ria hiyo. Nasema msikitini wamejaa watu, wewe umeingia, mimi nikiswali hapa watu wataniona, fanya nini? Wachangia kitabu, pia ria hiyo. Sasa fanya swali, sema nafsi yako, kwani haiwezekani kuswali bila watu wajionyeshe kwao? Swali tu sunna masjidi, sunna sali, sunna turudu, swali tu rak'atayn sunna mutlaq. Toa na nafsi yako, mimi sina haja kutaka kuonesha watu, nafanya kilindai basi. Kundi lote linaona kama mimi naswali kwamba najionyesha, lakini mimi naswali kwa ajili ya Mungu. Kama tena watu ndio wanafikira watu wote wamekaa kitako kwenda nije kuswali tahiyatul masjid. Kitu gani? Swali. Tatazama watu bwana. Kule kuacha kwa ajili ya watu pia ni ria wanasema. Mfahamu? Nakumbuka kuna maneno ya Sayyidina Ali anayema msemo wake. Ule kuacha wewe, mchango unatoa. Haya bwana, katolewa sadaka chochote hapo. Itakuwa kana najionyesha, shetani kakuchezea. Toa, pigana nafsi yako. Nafsi haitaki nitoe kwa sababu nini? Itaonekana nimefanya ria. Basi mimi natoa sasa basi. Pigana nafsi yako, isikuchezee nafsi yako. Umefahamu? Nafsi yako inaanza kuhadaa. Ukitoa hapa mchango ndio piga ndio itakuwa kama ria. Toa, unacho ndio kutoa, toa tu. Pigana nafsi yako basi. Hata ikisema yule kajionyesha pale. Watu wote wametoa 1000 moja, yeye katoa 10,000. Toa tu moja moja, kutoa toa tu. Kwa kingi kwa kidogo wewe toa. Basi na kuswali mbele za watu tahiyatul masjid wengine, au msikitini sasa hivi kuna janaza, mara watu haswali mkakiba, nikisimama kuswali hapa itakuwa watu wote peke yangu ndio naswali. Swali tu. Makusudi ni watu kuona wewe kwamba unaswali, swali tu. Haya. Basi anasema Sheikh hapa, wala yushriki biibadati rabbih, ay fiha, ndani ya ibada, bi an yuraiya, kafanya ria kujionyesha, ahada, kufanya kumuonyesha mtu yote. Ifanya amali, fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na katika mfano hii aya hii huko nimepita pita alafu nimesahau, anasema hii qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi, anasema sababu nuzuliha, sababu ya kushuka aya hii, anna al-yahuda qalat ya Muhammad innana qad utina at-taurata wa fiha ilmun kathirun. Mayahudi walimwambia Mtume sasa, ewe Muhammad, sisi tumepewa Taurati, ndani ya Taurati kuna elimu nyingi sana. Fa kaifa taqul, vipi alafu unasema wama utitu min al-ilmi illa qalila, kisha vipi unasema hamkupewa katika elimu ila kitu kichache tu? Inakuwaje bwana? Na Taurati ndani yake mna elimu nyingi. Waqasduhum, na kusudio lao maneno yao hawa Mayahudi, hawa watu ambao wamelaaniwa hawa, kusudio lao nini? Waqasduhum bidhalika alinkar alayhi, mfahamu kumkanusha tu Mtume sallallahu wa ithbatul fadli lahum, na kuthibitisha fadhila yeye, kumkanusha ile maneno yake, Na wao kuthibitisha fadhila kwamba wao ndio wana elimu nyingi, wana akili nyingi sana, lakini wapi, hawajampita Mtume sallam, wala hakuna aliyethubutu kumfikia Mtume sallam, wacha mbali wao, sio mitume alayhi salatu wasallam, bali wao kabisa hawawezi kumfikia. Hiyo ndio sababu ya kushushwa aya hiyo. Tayib, na hii kusema qul law kana al-bahru midada li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau jina mithli. Pia kuna sura nyingine Mwenyezi Mungu kasoma kaleta akashusha aya nyingine ambayo inasema katika suratul Luqman, walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Lau viliomo katika ardhi, min shajaratin, kutokana na miti, aqlamu, ile miti ile na matawi yake na matawi ya matawi yake imegeuka kwamba ni kalamu. Tupo. Walbahru yamudduhu min ba'di sab'ati abhurin, na ile bahari ile ikaja kakunjukia kuja saba bahari saba nyingine mfano wake. Miti ile yote ikawa ni kalamu na matawi yake inaandika, na bahari ikaja mfano wake mara saba. Ma nafidat kalimatullah, maneno ya Mwenyezi Mungu asingemalizika. Pasina ingemalizika za bahari, pasina kumalizika maneno ya Mwenyezi Mungu, pasina kumalizika. Tayib, anasema hii aliposema kuwa faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan ay bishurutihi wa arkani, afanye amali iliyokuwa njema kwa sharti zake na nguzo zake. Utajuaje kufanya amali njema kwa sharti zake na amali yake bila kusoma? Lazima umesoma. Swala unaiswali kuna sharti zake na nguzo zake. Udhu na utawadha kuna sharti zake na kuna nguzo zake. Sasa ikiwa hukusoma utajuaje? Huwezi kujua. Kwa hivyo mtu anayefanya mambo kama hayo huwa anapoteza amali yake, haimsaidii. Hana elimu. Anatawadha na ingia mferejini kutawadha, kumbe hajui. Hana elimu, hana mafunzo. Anaswali kumbe hajui. Hajui sharti za swala, hajui nguzo za swala. Haikubali bwana. Mungu hakuna mahali kwa Mungu. Mtu awe atakapokuwa, awe sharifu, awe tajiri, awe mweupe, awe nani sijui, kiongozi mkubwa, madam hana elimu ya amali yake anayoifanya, anapoteza amali yake. Hii ndio hasara kubwa. Na watu wameamua kwa makusudi kutokusoma. Watu wanataka kusoma. Watu wanataka kusoma na wanajiamini kweli kweli kwa hawataki kusoma. Na wamejiamini. Sijui kwa nini wamejiamini bwana. Alafu wanaswali msikiti inajaa kweli kweli ndani. Tunazungumzia swala kwa sababu swala ndio maneno yote, hakuna zaidi ya swala. Baada ya shahada la ilaha illallah na swala ndio as-salatu imaduddin. Au hujasema nguzo nyingine inge as-salatu imaduddin. Faman qama faqad qama din, wa man taraka faqad hadama din. Hii swala hii ndio balaa lote mtu kama haiswali. Ajabu ya kunapishana na watu, kuna watu sasa tunao mjini. Huwaoni msikitini kuswali bwana. Hawaswali na naamini ukimkesha kitabu, kwa nini wengi msikitini wewe? Akamwambia sina sababu yote. Hana sababu yote, maana kumbe hajui chochote. Ndio nakwambia sina sababu inayofanya siingie msikitini. Tumeona huruma. Sasa kwa nini basi? Niombe Mungu. Mtu haswali. Kwa hivyo mwenye kufanya amali njema bishuruti, kwa sharti zake, warkani na nguzo zake. Qawluhu bi an yuraiya hadha qaddara zaida ala tauhid, amekadiria juu zaidi ya tauhid. Wal amal, na kufanya amal, wa hinaidhin, na wakati huo, fayakunu bayana lil imani kamil, inakuwa ni ubainifu kubainisha kwa imani kwa kamili, alladhi yarqa bihi sahibuhu almaratib alaliya, ambayo atapanda kwa amali kama hiyo mwenye hiyo amal kwenye daraja za juu za kwa tukufu. Waliqa khas, na kukutana kule khas. Wa illa falmaratibu thalatha, kitakuwa hivyo hizi daraja ziko tatu. Kuna man arada biamali alhadh alfani, kuna mtu anataka kwa hii amali yake anataka fungu ambalo lenye kutoweka.
Wa huwa fi adna almaratib, huyu katika daraja ya chini kabisa. Alhadh alfani, daraja la chini kabisa. Ikataka kwa ajili ya watu hawa. Waman arada bi alkhawfa min aliqab walfawza bijazili thawab fahuwa a'la minhu. Huyu hii ya kwanza sio kwa ajili ya ria hii, basi tu kaifanya kwa hadhi alfan, kwa fungu ambalo ni kutoka, sio kwa kusudia nini. Waman arada bihi, na mwenye kutaka kwa hiyo amali alkhawfa min aliqab, anafanya kwa ajili anaogopa asije akateswa, kaadhibiwa kaburini, akaja kaadhibiwa, katwende na moto, twende na adhabu ya Kiyama, naudhu billahi min dhalik. Walfawza bijazili thawabu, anafanya pia ili apate thawabu. Mwenyezi Mungu kaagiza, sio kufanya mema atakupa thawabu, akana tamaa, mimi nataka thawabu bwana, na pia nafanya kwa sababu kujiepusha nisije nikatiwa ndani ya adhabu. Hiyo daraja pili nasema hii fa huwa ala minhu, hii iko juu zaidi kuliko ile iliyopita. Wa man arada wajha Allahi fa huwa fi ala marati, huyo anaifanya kwa ajili ya Mungu tu, huyu katika daraja juu kabisa. Kama aliposema la Rabi'atul Adawiya, sasa mimi nakuabudu si kwa sababu ya kutaka pepo wala si kwa sababu ya kuogopa moto, nakuabudu kwa sababu wewe ni haki, una haki ya kuabudiwa. Sasa mimi nikikuabudu, ukiniadhibu, ukinitia pepo yako, hiyo ni hiari yako. Mimi ni mja wako, unasarifu unavyotaka. Mimi na wewe tuseme maneno tunaweza, hatuwezi kujamii kwa sababu hatuko katika sifa hiyo. Huwezi kusema. Nasema vipi? Na uko kwenye sifa hiyo. Sio kama labda utasema huwezi. Jamani, mimi naogopa, sio nakuabudu sio kwa sababu naogopa moto. Ukija kuonesha moto wewe utasema naogopa moto bwana. Unafahamu bwana? Lakini hawa wanasema kikweli kweli. Haya. Hapa imemalizika Suratul Kahfi na visa vyake na mazingatio yake, na aya imemalizika kwamba Mwenyezi Mungu mwanzo kaanza na alhamdulillah, na mwisho anataka amali yake ikifanywa asishirikishwe. Na aya hii aya anasema ukisoma hii ukiwa unataka kuinuka saa yoyote, ukinuilia kuamka, ukisoma hii utaamka. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Nimenuia kuamka saa 9:15 ya msikiti, basi utaamka, utazindukana saa 6:15 ya msikiti. Kuinuka na kutokuinuka yari yako, lakini kuzindukana utazindukana. Kama unataka kujaribu, jaribu kuanzia leo. Unafahamu eh? Kuinuka kuamka utaamka, utazindukana. Sasa ukitaka kule kuinuka na kutokuinuka, hapo kazi kwako. Ili macho yako yatafumbuka. Unafahamu eh? Sasa hii kama ndio sign out. Sasa kuna sign in. Kama unaingia kwenye mtandao vile sign in, upate usingizi. Kila ukitaka kulala usingizi uje. Unasoma aya 25 sura Al-Kahf. Walabithu fi kafihim 300 sinina wazdadu 9. Kila ukisoma hiyo utapata usingizi kama ule kula pale ya Piriton. Sasa hatari usije ukalala kama Ashabul Kahfi. Utie hii kabisa sign out kabisa, uitie pale basi. Utalala, utakuja kuamka na hiyo saa ndio utakuamka. Utazindukana kuinuka sasa kazi kwako wewe. Na aya nyingine pia inamfanya mtu kama apate usingizi, wajalna naumakum, wajalna naumakum subata. Wajalna naumakum subata. Ya Suratul Naba aya ya 9, wajalna naumakum subata. Pia kama mtu apate usingizi atalala. Na usingizi mtu hapati kwa sababu anakuwa na mambo yamempata kichwani. Hauruki usingizi bure bure. Lazima una kitu kinakushughulisha, ndio kinakufanya wewe usingizi kuruki. Lakini ukisoma hiyo basi utakuwa utalegea hapo hapo utalala. Au pia shika tasbihi, mdhukuru Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah. Shetani hatakubali. Umesema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, useme kucha wewe usingizi makuruka kuachia tu. Itakubali. Utalala tu tasbihi hujui imepindukia wapi.
Pale unakuwa unailinda kidogo, unakuwa unailinda pale,
Na nini una nini?
roho isije ikachukuliwa.
Kwa kusema hiyo la ilaha illa Allah. La hawla wala quwwata. Umefahamu bwana? Ili mradi ni hivyo bwana. Hizi aya mbili namfanya mtu apate usingizi. Kama mtu akishtakia usingizi ni mujarabu hizi aya mbili, utapata mtu usingizi vizuri. Na mtu akiona analala haamki zote, anapitikiwa mpaka jua linampiga na meno, hana habari yeye kama usingizini huko, asome hii Qul innama ana basharun, alafu anuie awe mkweli, basi atainuka tu biidhnillah, inasaidia. Lakini sasa tushajizoesha na simu hizi ndio inatuangusha. Naona simu hizi aya hujamii. Hebu leo acha kutegesha ile simu, alafu tia nia, tia aya mimi namkata kadhaa, tamka tu. Sasa kuinuka kazi kwako. Sura imekwisha hapo. Sura inafuatia ni Suratu Maryam. Suratu Maryam Makkiya. Hii sura hii imeshushwa Maka. Au illa sajdataha famadaniya. Kuna aya tu sajda humu ndani Hii isipokuwa aya hii tu imeshuka Madania, imeshuka Madina. Au illa fakhalafa min ba'dihim khalfun al-ayataini famadaniyatani. Au aya hiyo inafuatia ni nyingine, aya mbili hizi. Hizi sura nzima aya mbili hizi tu zimeshuka Madina. Sawa? Iliyobakia sura yote imeshuka Maka. Wa hiya, na hii suratu Maryam 8 au 99 ayat, ni 98 au 99 aya zake, Aya 98 au 99. Suratu Maryam sumiyat bidhalika, imeitwa hii suratu Maryam lidhikri qissatiha fiha, kwa kutaja kisa chake huyu Sayyidatina Maryam radhiyallahu alayha salam, fiha, ndani hii sura, ala adatihi ta'ala, juu ya desturi yake Mwenyezi Mungu mtukufu, min tasmiyati sura, katika kuipa jina sura, bismi baadhiha, kwa jina la baadhi ya ile sura. Maana ndani na mambo mengi, lakini kaamua kutoa jina la Maryam. Kama suratul Fili na maneno mengi, lakini katoa Fili. Kama suratul Quraish na maneno mengi, lakini katoa Quraish. Kuna Shitai, kuna Saif, hajasema suratul Shitai wala sura, akasema suratul Quraish. Ni kama hivyo, sawa? Wa fi baadhi nusakhi, na baadhi ya nusakha nyingine, alaiha salam, maana suratu Maryam alaiha salam, sawa, ndio maksudi yenyewe. Wala dharara fiha, wala kuna madhara kusema. Wa in kana al-maqsudu dhikra isma surati, japo kwamba maksudi ni kutaja jina la sura, la alamu al-mashhur, lakini sio kutaja ile la alamu al-mashhur, sio ile alamu ile mashuhuri ya ile jina la huyu Maryam. Walam tudhkar imra'atun bismiha sarihan fi al-Qur'ani illa Maryam, hapajatajwa mwanamke kwa jina lake kwa wazi kabisa Qur'ani nzima, kuanzia sura Al-Fatiha mpaka sura An-Nas, akatajwa mwanamke kwa jina lake isipokuwa jina lake huyu peke yake Maryam. Fahamu? Kuna wanawake watukufu kuliko yeye, Sayyidatina Khadija, Sayyidatina Fatima hakutajwa. Kulikuwa kuna visa Sayyidatina Aisha na kile hadithul ifk, kama kutajwa jina lake ingetajwa tu, lakini haijatajwa. Mke wa Firauni, Adaraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Firaun, akumtaja, angemtaja tu Asiya bintu Muzaham, lakini hakutaja. Akataja daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Firaun. Haya basi, walam tudhkar imra'atun bismiha sarihan, hakutajwa mwanamke yoyote kwa jina lake kwa wazi kabisa fi al-Qur'an, na Qur'ani, illa Maryam, isipokuwa Sayyidatina Maryam alayhi salam. Fadhukirat fihi fi 30 mawdi'an, imetajwa hilo jina ndani ya Qur'ani katika sehemu pahala 30. Mfano, wa hikmatu dhalika at-tabkitu liman yaz'amu min al-kuffari, kama kumnyamazisha au kumzubaisha yule anayedai katika makafiri annaha zawjatullahi, mfahamu kwamba huyu ni mke wa Mwenyezi Mungu. Sasa anasema Isa waladullah, mtoto wa Mungu, sio? Waqalat al-masihu waqalat an-nasara al-masihu ibnullah, Manasara anasema huyu al-masihi Sayyidina Isa kwamba ni mtoto wa Mungu. Na nani sababu? Kwamba mama yake ni Maryam. Kwa ni mtoto wa Mungu, ina maana Maryam huyu ni mke wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anna al-azima, yoyote aliyekuwa mtukufu, ya anafu anifa ya anafu, anachukia min dhikri zawjatihi bismiha. Mtu yoyote alikuwa mtukufu anachukia kutaja jina la mke wake.
Mbele hadhara watu wengine maajanibi. Kama umekutana mke wako kajistiri, unamta fulani mke wako, haiwezekani. Au uko ndani ya nyumba kuna wageni ukumbini, una haja na ahli yako, unamwita fulani kwenye lake. Mtu mwenye alikuwa na heshima yake na afanye mambo hayo. Sasa vipi wao wanachukia kutaja wake zao, kisha Mwenyezi Mungu amtaje huyu kwa jina lake sana Qur'an. Sasa Mwenyezi Mungu kataja jina lake kuonesha kwamba yeye Mwenyezi Mungu huyu si mkewe. Ikiwa nyinyi mna desturi wake zenu mhawaiti majina yao, wake zenu hamwaiti kwa majina yao mbele ya watu wengine maajani. Basi Mwenyezi Mungu kamtaja huyu kuonesha kwamba huyu si mkewe. Sawa? Lianna al-azima, yoyote aliyokuwa mtukufu, ya anafu anachukia bin dhikri zawjatihi, kumtaja mkewe, bismiha, kwa jina lake. Fakaanna Allah, kama kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakulu lahum, anawaambia wao, lau kana ma tazumuna haqa, lao imekuwa ambao mnayodai kwamba ni haki, ma sarahtu bismiha, nisingetaja jina lake kwa wazi ndani ya Qur'ani, Maryam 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 Maryam, si mke wangu vipi nimtaje tu jina lake hivi? Lakini si mkewe. Mwenyezi Mungu ametakasika, hana mke, hana mtoto, hana mfano. Ndio makusudio. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kama kawaida kila sura inaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu Ar-Rahmani, mwenye kurehemu wema na waovu duniani, Ar-Rahimi, mwenye kurehemu wema watupu akhera. Wengine nasema Ar-Rahmani, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, Ar-Rahimi, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Kaf ha ya ain sad. Allahu a'lamu bimuradihi bidhalika, Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye makusudio yake hizi herufi kwa hilo. Naam. Basi uzuri bora tuje kuondokea nayo wiki ijayo kwa kuanza hii mwanzo kwa bismillah. Bora tuje kuondokea nayo inshallah wiki ijayo kwa mwanzo wa hii sura na kuanza na bismillah inshallah taala. Tukomee hapo, tutakuja kuondokea wiki ijayo kuanzia mwanzo wa sura bismillahir rahmanir rahim. Aya tulikwisha kusoma ndani ya hashia na sherehe kuhusu sura ndio tushapita. Tutakuja kuanza na bismillahir rahmanir rahim inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.